Nimesema kuna ile wanasema hakikatu mutlaqa. Hakikatu mutlaqa ni jambo sahihi ambalo watu wote tunakubaliana, sawa, kwamba hilo ni sahihi, hata kama baadhi hawatokubali usahihi wake, lakini utabakia kuwa ni usahihi. Namba 8 ukiiandika hapa hapa, maana nimekuwa nizungumzia sasa kwa lugha yetu tutakayoelewana. Ukiiweka hapa 8, umeiandika hapa, wewe ulio upande wa huko utaiona ni 8, na mimi niliye upande wa huku nitaiona ni 8. Sijui sawa? Hakikatu nisbia ni jambo ambalo linaweza kuwa kweli kwa mtu mmoja, ni sahihi, lakini inawezekana kwa mtu mmoja akaliona ni sahihi, mwingine asione kuwa ni sahihi. Nitoe mfano wa namba 6 au 9. Tukiandika hapa 9, mimi niliyekaa huku nitaiona ni 9, wewe uliyekaa huko utaiona ni 9. Umenipata sijui? Kwa hiyo hiyo wanasema ni relative truth, kwamba ukweli wake unategemea na mtu husika, si ndivyo? Nazungumzia kisaikolojia zaidi. Yaani yuko kijana mmoja alikuwa amekaa hotelini na kipande cha karatasi na kalamu anaandika andika. Alikuwepo bi mkubwa mmoja, akadhani yule kijana kwa utulivu aliokuwa nao atakuwa anaandika barua ya kwenda kwa mama yake yule bi mkubwa, kwamba maskini huyu kijana atakuwa amemkumbuka mama yake, sasa anamwandikia barua. Alikuwepo kijana kakaa pembeni, alivyomuona akasema hamna, huyo inawezekana, samahani kwa lugha yangu, atakuwa anamwandikia barua demu wake. Kijana, sijui sawa, yule amekaa pembeni na kalamu na karatasi. Alikuwepo mtu mmoja anahusika na masuala ya biashara, akajua tu kwamba kwa vyovyote huyu kijana amekuja tu hotelini kupata juisi, kuna masala ya kibiashara pengine anaorodhesha na mambo mengine yote. Kwa sababu ni mfanyabiashara, akaamini huyu atakuwa anashughulika na masuala ya biashara, na ndio keep busy kwa wakati ule. Sijui sawa, tafsiri yake nini? Hii ndio tunasema hakika tu kwamba mtu anajiona yeye kwa upande wake. Mama kwa sababu ya kwa kuwa ni mama, ni mtu mzima, alijiona yeye kwenye karatasi kwamba atakuwa anaandikiwa barua mwanamke mwenzie, mama mwenzie. Kijana ambaye sharobaro na tuseme si ndio damu imechemka na kadhalika na kadhalika, yeye ndio alijiona kwa kijana yule. Sijui unaelewa kwamba ukichukua leo simu za vijana tulio wengi, umeelewa, wakati mwingine ni kila wakati tuko ikishafika time ya kulala ndio watu wanalala saa 6 usiku mpaka saa 8, wanachofanya kwenye simu ni kuchati. Yeye ndo alijiona akajua tuna yule anashughulika na masuala ya mapenzi. Sijui sawa, unaelewa? Unanielewa? Wataalamu wanasema hivi kwamba kullu shakhsin yufassiru tasarrufati al-akharina bihtimamihi, kila mmoja hutafsiri matendo ya wengine kwa alivyo yeye, kwa interest zake, kwa kile kilichoko muhimu kichwani kwake, kwa kile kilichoko muhimu kichwani kwake ndivyo avyoweza kutafsiri. Maneno haya ndio nilikuwa nayazungumza kwenye hotuba, japo ni mifano mifano mingine, lakini haswa haswa nilikuwa nazungumzia upande huu wa pili, acha ule upande wa kwanza, upande huu wa pili, kwamba inawezekana kile unachokiona sivyo kilivyo, bali unakiona vile kwa sababu wewe ndivyo ulivyo. Kwa ile maneno ya nani, ya Al-Busiri akasema qad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ramadi, kwamba inawezekana ukahisi la leo mbona kama jua linanichoma sana. Sio tatizo la jua, tatizo ni lako. Sawa? Wakati tunkiru alfamu ta'ama almai min saqami, na kuna wakati kinywa kinachukia ladha ya maji, hakiyapendi kwa sababu ya maradhi. Tatizo halipo kwenye maji, tatizo linabakia. Naanza kutoa mifano. Yupo mke mmoja amekaa na mume wake, akamwambia Mimi sijaona watu wabaya kama ndugu zangu.